Niliwaambia, I told you, niliwaambia maneno itachemuka. Now listen to this. Listen to this. Leo akiwa pale Malava. Nani? Mr. Tutam. Kasongo. Githinji. Call him whatever. Leo akiwa pale Malava. Amesema namna gani? Nakwambia karma is a bitch. Karma is a bitch. Yo. Amesema nini?
Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga, lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema, very early in the morning.
The only person I will have competed with in 2027 is Raila Odinga. Now, as a wise person, mimi hebu fikiria bila mimi nastaki mtu atuta asikuja kufikiria hapa juu hawafikirii. Mimi nataka mtu sober mind. Sober mind. Hebu fikiria as a wise person. Alisema na mdomo yake, the only person I would have competed with in 2027 is who? Raila Amolo Odinga. Think. Think! Fikirieni.
Haya haya, kumewaka Kenya. Sikiliza nikuambie, Ruto ameshasema the only person ambaye angeweza kucompete na yeye ni the late Raila Amolo Odinga. Ndio maana unajua, nimeona watu wamejaza hiyo question kwenda hapo mbele, wamejaza wengi sana. Ndio maana utajua mwenyewe. So let me tell you, this is mocking the late Raila Amolo Odinga. Imagine it is the other day alikuwa anasema haya maneno. Nataka nikuwekee hapa uone vile alikuwa anasema that Raila Amolo Odinga ndiye alimsaidia angalau kuzima ile moto ya Gen Z ambayo ilikuwa inamumaliza. Halafu amesahau huyu huyu Raila ambaye alimsaidia ndiye tena anarudi kumchekelea na kummock na kusema that yeye ndiye angepingana na yeye peke yake. Meaning what? Kabla hatujaingia kwa undani, weka subscribe yako hapo, like hii video, ukiendelea kumwangalia huyu Kazungu Githinji akiongea, na kuja tuweze kuchanganua ndani zaidi, tuweze kujua ni nini kiko hapa.
Mzee wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, si ndio? Si tulimpoteza huyo mzee? Na wakati tulikubaliana na yeye, mimi niliketi chini na yeye, mimi nikamuuliza kwa heshima, tuunganishe taifa letu la Kenya, na huyo mzee alikubali, na ndio sababu hiyo tukatengeneza serikali ya broad based ya kuhakikisha hakuna sehemu ya Kenya inabaguliwa, hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Na ndio sababu hiyo mnaona tumeungana jameni, tuweze kusukuma maendeleo kila sehemu ya Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie, mimi nikiwa kwa mapenzi ya Mungu kiongozi wa taifa letu la Kenya, ya kwamba ile ubaguzi ya zamani, ile chuki za zamani, ile ukabila imeturudisha nyuma miaka nyingi. Tumesema hiyo ukabila tunafungia katika kaburi la sahau, tunaungana, tunashirikiana, hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa tena.
Yes, hivyo ndivyo aliconfess na midomo yake huyu Githinji, na akasema mtu mwenye alimsaidia, mtu mwenye alimuokoa kutoka kwa lile shimo ambalo alikuwa ameingia ni Raila Amolo Odinga. Sasa kama alimsaidia amekufa, si basi angeachilia tu hivyo? Ama nyinyi mnafikiria vipi? Mimi ninaona Ruto sasa hivi kile kitu ambacho kinampeleka ni uoga. Ni uoga my friends, ni uoga unamsumbua kwa sababu anajua the only person ambaye alinitoa kwa shida, mtu mwenye alinisaidia wakati Gen Z walikuwa almost to finish me, Raila Amolo Odinga alinisaidia. Wala hakuna mtu yeyote ambaye alisimama na yeye. Hakuna mtu alisimama na Ruto kama si Raila. Na by the way, kama sio Raila ambaye alimsaidia Ruto during that time, Gen Z wakienda mpaka wakaingia parliament kukula mchele, That is the time that Ruto angeondolewa kwa ile kiti akiwa hajui aliondolewa vipi. I'm telling you the truth. Na sasa hivi tukisikia hii statement ambayo Ruto amesema hapa, it contradicts everything. That the only person ambayo wangeshindana na yeye ni Raila Amolo Odinga. Sasa kwa sababu hayuko, hawa wengine atawamalizia na asubuhi waende nyumbani. Lakini sasa unajua ile kitu yenye iko hapa, haijalishi Ruto atasimama kwa debe na nani, hata akienda asimame. Unajua tunaweza tukaangalia mfano mzuri kutoka kwa Tanzania. Tuchukulie kwa mfano, Ruto amesimama, huyu ni Ruto, William Samoei, Kitenji, Kasongo, hao ndio watu wenye wamesimama kwa debe kama vile Tanzania kumefanyika. Sisi hatutaki kuona wagombea wenzake ni nani, wenye wanampinga kwa hiyo kiti ni nani. Tunajua Ruto amesimama kama Ruto, na amesimama ili Wakenya waweza kumeka decision. Sasa Wakenya ndio sisi tunajua chenye tutafanya. Na by the way, nimeshakwambia Ruto amesha sense danger. Ruto ashaona hali ya hatari ambayo inamkodolea macho, na ndio manake anazungumza njia kama hii. Kumbuka tangu kifo cha Raila Amolo Odinga, Ruto yuko shughuli, Ruto yuko mbioni, up and down, hatulii. Lakini ukiangalia hapo nyuma, wakati bado Raila hakuwa amekufa, Ruto alikuwa ako relaxed, amekaa tu, maana alikuwa amejua mzee baba is there ambaye atakayemsaidia 2027, na ndio manake alikuwa ametulia, hafanyi campaign kama yenye anafanya sasa hivi. Sasa hivi yuko kila sehemu, anazunguruka tu, anawayawaya tu kila mahali kama kibakuli cha unga. Kisha na maana anataka kujaribu kuweka kama anaweza akapata watu ambao watamuunga mkono, maana anajua the death of Raila Amolo Odinga ilienda na nusu ya wale watu ambao walikuwa wanamsupport yeye. Because I know hata kuna Wajaluo wengine walikuwa hapa wanasema mimi hapa venye niko hapa mimi ni two term, two term. Anajipiga kifua kisha na maana kwa sababu Raila yuko kwa Ruto, ndio manake anasema yeye ni two term. Lakini Raila alipokufa wakasema sasa mimi ambaye nilikuwa nasema two term nimesema one term. Wako kwani nani hakuwaona? Waligeuka wakasema one term. Na hiyo ndio pressure ambayo imemsukuma Ruto mpaka afike mahali anazungumza maneno kama haya. Anajaribu tu kuondoa uoga tu, lakini uoga imempiga. I'm telling you good people, sisi tukae chini and watch, tuangalie mambo itachemka. Lakini uzuri wetu, hii ni Kenya, hii sio Tanzania. Ile sheria ambayo tuko nayo tunashukuru because of that constitution. Na by the way, ilipiganiwa na Raila Amolo Odinga. Tunashukuru mtu kama huyo, kuwa kwake kumetuletea faida. Anyway, my good people, weka like kwa hii video, subscribe, tuendelee kuona penye mambo yatakuwa, mambo ya Kasongo, sisi tutulie tu. Yeye aendelee kumock, afanye chochote kila atafanya, lakini Wakenya nyinyi, sisi sote ndio tuko na uamuzi. Beba kura yako, make sure umeenda kupitisha mtu ama kuangusha mtu. Period.